Kusanya michango ikanunue virusi vya Ebola na Mpox ivilete Tanzania ili watu wa CCM wafe, alafu tusipige kura, kwamba tutaleta virusi vizuie uchaguzi. Sasa unajiuliza kwamba hivyo virusi vinavyokuja ambavyo vitamjua huyu ni Chadema na huyu ni CCM ni virusi vya aina gani?
Chadema wanakusanya fedha kwa kisingizio cha kwenda kuandaa umma ili wakatae uchaguzi, ili wasimamishe uchaguzi. Lakini kuna ajenda asiri. Hawa watu na hasa viongozi waandamizi ambao familia zao hazipo Tanzania wanataka kutumia michango inayochangishwa ya tone tone, eti ikifika wakati wakanunue virusi vya Ebola na Mpox ili wavilete visambae Tanzania na uchaguzi usifanyike. Wako tayari kuwaumiza Watanzania kwa kupandikiza virusi vya Ebola wakati wa uchaguzi ili uchaguzi usimame. Huu ni mpango wa siri, wanauratibu, na kwamba huko wanakopita au huo mchango unaofanywa ni wa kukusanya fedha. Wameshakutana na watu wanunue hivyo virusi, eti ikifika wakati wa uchaguzi, miezi ikikaribia, sisi hapa tuugue Ebola na Mpox katika Tanzania.
Alafu Amos Makala anatuambia tunaenda kununua virusi bila kuambia Watanzania hivyo virusi vinauzwa duka gani na kwa bei gani, ili tuambie WHO wakaviangamize kule vinakouzwa. Huyu ni mtu mjinga, na chama cha aina hiyo kimejaa watu wa hovyo wanaofikiri Watanzania hawawezi kufikiri. Haiwezekani msemaji wa chama akasema hivyo. Hizi zinaitwa biological attacks. Kama virusi vinakuja hapa, maana yake anawaambia watalii wasije Tanzania kwa sababu wakija hapa watakufa. Huyu ni mhujumu uchumi. Na gazeti la serikali Habari Leo limeandika barua, limeandika habari hiyo. Mwenyekiti, wewe ni mwanasheria, ninakuomba uagize wanasheria wetu wawafungulie kesi hawa watu. Tunataka Habari Leo ituambie ni wapi virusi vinauzwa na vinauzwa shilingi ngapi, na Chadema imevinunua kwa bei gani na inavipeleka sehemu gani specific.